Sehemu zingine nimesema huwa tunakomaa, hizo ni kodi zetu wenyewe. Ukweli ni kwamba miradi ya maendeleo katika taifa haijengwi kwa pesa za kodi tu. Ongeza neno tu. Umeelewa manake? Sehemu zingine nimewapa mfano, nimewaambia mama, ukiachiwa pesa na baba nyumbani haumalizi mwezi kwa hela yake tu. Si mnaelewa mpaka hapo eh? Yaani kama amekuachia 300,000, wewe umejibalance, wewe imefika tarehe 20. Lakini kwa sababu namjua mmeo anagubu, anaongea sana, akiambiwa unaamua kumute, kunyamaza na kuwa na vyanzo vyako binafsi. Utavunja kibubu, utafanya nini? Kwa sababu na sisi tupo wanaina wanaume ambao tunaongea sana. Hey, imeisha hiyo hela, umefanyia nini? Umeshatuma kwenu. Hey, we mwanamke hivi na hivi, nilikuchukua mbaya. Yaani maneno yanakuwa, ukiona mwanaume amefikia hiyo hatua, hiyo stage, ujue ni kuchanganyikiwa tu, ni hela ndio zinakuwa ni tatizo, ni hela. Kwa hiyo mvumiliane, inakuwa ni hela tu. Yaani mkitegua tu kitendawili cha hela, matusi yote yamekwisha. Si umeelewa mpaka hapo eh? Ehe. Kwa hata kwenye miradi ya serikali kibubu cha mwezi cha kwa Mheshimiwa Rais kinakuwa labda na bilioni 500, lakini hela inayohitajika ni bilioni 600. Je, arudi tena kwa wananchi aliye? Hapana. Anakuwa na source zingine za kutafuta wafadhili kutoka kwenye dunia, zinakuja pesa zinaingia, zinaweza kufanyaje? Kutengeneza barabara. Na wengine wanasema nchi yetu inakopa mno, wanasema hivyo, nchi yetu inakopa mno. Kama unakopa bila kufukua na tija na mkopo, hiyo ni mikopo ya kipumbavu. Lakini kama unakopa ili ile mikopo iwe na tija kwenye taifa, mikopo na iendelee. Na ukiona hata mtu mmoja hapa hana mkopo, wote hapa kila mmoja ukimuuliza mwenzake hana mkopo kabisa, basi na yeye anaweza kuwa na tatizo jingine la kiuchumi, sababu lazima uishi kwa kukazana kulipa vya watu na kujenga cha kwako, kulipa vya watu na kujenga. Sasa ukikopa ukamaliza deni, hicho ulichojenga kinakuwa cha yule aliyekukopesha, kinakuwa ni cha nani? Kwa hiyo ndio maana tunasema tunajenga kwa hela zetu. Sio naomba hapo eh? Nikisema najenga kwa hela yangu mwenyewe, kama nilikopa ni hela yangu mimi nitalipa. Sio umeelewa mpaka hapo eh? Ila wewe umenitangulizia tu kunipa pamoja leo, mimi nitakupa taratibu taratibu kwa miaka 3, ila ni ya kwangu. Kwa hiyo nikisema tunajenga kwa hela zetu wenyewe, mtu asiulize swali, kwa nini tena mnakopa? Huyu anakuwa hana akili ya nini? Ya uchumi. Nakopa, nina sifa kukopeshwa kwa sababu ninalipa. Sio umeelewa mpaka hapo ndugu zangu? Hata wewe mtumishi wa serikali leo unakopeshwa pesa kwa sababu wanajua wanakulipa mshahara. Sasa simame mtu kusema unajua huyu mimi nimemkopesha hela yangu. Kukopesha hela yako ni kitu kingine. Kama sirudishi hilo ni jambo jingine. Si kama mnaelewa ndugu zangu? Kwa hiyo maana kuna vimisemo semo hapa katikati vinaruka kwenye vyama vya kisiasa, mikopo, mikopo. Nchi yenu inakopa. Sasa kukopa, hata mama yako, baba yako, kaka yako, mdogo wako wanakopa kwenye familia. Sasa why not kwenye nchi? Kila mmoja anakopa. Sijui mnaelewa mpaka hapo jamani? Lakini kwa ajili ya tija. Leo simenti inauzwa shilingi 700, nachukulia mfano. Ukichelewa uje ujenge kesho kutwa, simenti itakuwa inauzwa 1500. Sasa ni afadhali ukakopa leo ujenge kwa shilingi 700 kwa simenti, urudishe riba ya 300 ifike gharama ya shilingi 1000, kuliko uje ujenge kwa 1500 kesho kwa hela ambayo hautakuwa nayo kwa pamoja.
Kwa shilingi bilioni 7, kwa shilingi bilioni 25. Kwa nini? Kwa sababu kuna baadhi ya barabara kama Dege Mbutu inajengwa kwa kiwango cha zege kwa maana ya hali yake, ili eneo la Kigamboni eneo oevu. Kwa hiyo ujenzi wake una gharama kubwa hasa kwenye matabaka. Lakini hapa tulipo kuna napo tunajenga kwa kiwango cha lami kama ambavyo sasa hivi tumefika eneo la CRR na ujenzi wa mifereji. Mifereji mingi ni box drain na ambayo imezibwa. Yale malalamiko yaliokuwepo kule tulikotoka Ulingenya Kwale na Ushangu huko hayatakuwepo. Mifereji yote hii imezibwa na iko covered na box.
Na ni ya zege. Kwa hiyo inachukua fedha nyingi kidogo kwenye hayo maeneo, na ni kwa sababu tu Kigamboni yote inahitaji zaidi mifereji kuliko hili tabaka la hapa juu.